Mtazamaji wa Kusaga TV, naitwa Tesha na tupo katika taarifa ya mwendelezo ya kifo cha Elibariki Tarimo aliyefariki dunia katika mtaa wa Ilkiroa, kata ya Lemara hapa jijini Arusha, ambapo miongoni mwa taarifa ambazo zimesambaa sana na kutrendi mkoani Arusha kwa juma hili ni taarifa ya kifo cha Bariki, ambapo leo hii anazikwa rasmi katika nyumba yake ya milele ama kaburi kama wengi mnavyofahamu, na ni baada ya pilika pilika za hapa na pale, wananchi waliokuwa wanampenda katika mtaa huu wa Ilkiroa kulazimisha azikwe kwa haraka, kwa sababu familia yake ambayo ni kwa upande wa mama yake mkubwa waliweka pingamizi za hapa na pale na kukataa msiba huu usikaliwe katika maeneo haya. Lakini baada ya kikao kilichofanyika hiyo jana kikihusisha kamati ya ulinzi ya wilaya pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa kuafikiana na wananchi hao kwamba Bariki azikwe katika eneo linalotajwa kwamba alipewa na baba yake lililopo katika kata ya Sakina hapa hapa jijini Arusha. Kinachoendelea kwa sasa katika eneo hili ni msiba ambao waliuweka kwa siku kadhaa wananchi wa Lemara juu ya ndugu yao, rafiki yao na jirani yao Bariki, ambapo wananchi hawa leo hii wanahitimisha msiba katika eneo hili, na ni baada ya mwili kutoka mochwari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru na kuletwa hapa nyumbani. Na kinachoendelea kwa sasa ni ibada ya mazishi. Viongozi mbalimbali wa dini wanatumia fursa hii kwa ajili ya kumfanyia ibada ya mwisho mwili wa marehemu Bariki, na baada ya hapa mwili utasafirishwa kutoka hapa Lemara kwenda kule Sakina kwa ajili ya mazishi. Na taarifa kutoka kule Sakina ni kwamba kaburi mpaka hivi sasa linaendelea kuchimbwa na atazikwa katika eneo lile ambapo pembeni yake lipo kaburi ya ndugu yake wa mwanzo ambao alizaliwa na mama yao huyo mmoja. Kwa hiyo kila kitakachoendelea hapa, mtazamaji wa Kusaga TV, tutakujuza, lakini hapa utaona mwili ukitoka mochwari Mount Meru na kufika hapa, lakini pia namna ambavyo mwili umeingizwa ndani ukafanyiwa ibada fupi ndani, na sasa hivi mwili umetolewa nje kwa ajili ya ibada hii iweze kuendelea. Kifo cha Bariki kimetokea kawaida, yani amefariki na ugonjwa wa kawaida, na taarifa za familia zinadai amefariki kwa kansa. Lakini shida sio kifo chake, shida ilianzia pale ambapo familia ya kwake ikiongozwa na mama yake mkubwa pamoja na ndugu zake wa upande wa mama huyo mkubwa kukataa kwamba msiba usikaliwe hapa. Lakini wananchi walikasirishwa mara baada ya familia hiyo kukataa na kudai kwamba hakuna msiba katika eneo hili, ili hali alikuwa anaishi katika mazingira haya licha ya mwanzo kwamba Bariki alikuwa ametengwa, alikuwa anaishi katika nyumba ya wafanyakazi wa shambani katika eneo hili, nyumba kubwa ambayo ndiyo ambayo anakalia mama mkubwa pamoja na ndugu wengine, alikuwa asogelei. Kwa hiyo hasira hii iliyojaa wananchi, na ndipo wakaamua kuubeba huu msiba kama wao wa kijamii. Vurugu za hapa na pale zilitokea, lakini baadaye ndipo ikahitimishwa, kikao kikakaliwa na ikajulikana kwamba anakwenda kuzikwa Sakina leo hii. Msiba huu wa Bariki unawezekana ukawa ni msiba wa tofauti, kwani inawezekana akawa ni mwanadamu wa kwanza ama mwananchi wa kawaida wa kwanza kabisa ambaye hana fedha wala hana chochote kuzikwa na umma, kuzikwa na watu wengi na watu kujichanga katika hali yoyote ile ili kufanikisha msiba huu. Wakati fulani wanasema wema unalipa na mabaya pia yanalipa. Inawezekana kinachofanyika leo hii wananchi kujitolea kumzika Elibariki ni wema ambao waliwahi kuufanya, kwa sababu wananchi wa mazingira haya wanamfahamu kwa uzuri kwa miaka yote ameishi hapa, licha ya kwamba alitengwa na familia yake, lakini alikuwa anaishi na jamii vizuri, alikuwa akitumwa na kwenda, alikuwa hajawahi kuiba cha mtu, alikuwa ni mwema kweli kweli. Inawezekana ikawa funzo kwako mtazamaji kwamba wema ukiutenda kwa watu na mwisho wa siku basi nao watakuja kukulipa kwa wema zaidi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hili, na msiba huu umeendelea kuwa gumzo mitandaoni na kuendelea kuwa gumzo katika vyombo vya habari mbalimbali, hasa mkoani Arusha hapa, kutokana na kile ambacho kimefanywa na wananchi hawa kujichanga. Na taarifa za ndani zinasema kwamba wananchi kila kitu ndio walichofanya, baadaye sana ndio familia ilijitolea angalau kidogo, lakini wamechanga kwa uwezo wao vyakula na kila kitu ambacho kitalishwa hapa katika familia hii au katika msiba huu kimechangwa na wananchi wa nje kabisa ambao hawana hata tone la damu la undugu na marehemu. Wema ulipa, na ndivyo tunavyoweza kusema.
Mimi naitwa Albert Joseph Kilembo, ndo mwenyekiti wa mtaa huu. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tunaenda kumhifadhi mpendwa wetu, ndugu yetu Elibariki Tarimo. Baada ya mchaka mchaka kidogo, Mungu amebariki jambo hili, limeenda kama vile ambavyo Tulikuwa tunatarajia na vile ambavyo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefika eneo la nyumbani, tuko kwa ajili ya kuaga mwili pamoja na kufanya ibada. Baada ya hapo tutakwenda kumzika maeneo ya Moravian, ambapo pale wanavyosema kwa upande wa familia ndiyo sehemu ambayo Bariki alipewa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo mpaka hapa tulipofikia, na Mungu aendelee kutubariki. Kila kitu kama tulivyokuwa tunataka, kila kitu kitafanyika hapa ambapo Bariki alipokuwa anaishi. Hayo ndio alikuwa matarajio yetu na tumefanikiwa kwa 100%. Hawa wananchi wamejichanga, lakini kuna baadhi ya ndugu nao wamejitokeza, wamechanga.
Tafadhali ndugu waombolezaji na mabibi na mabwana, sisi tulioko hapa tusimame
Kwa sehemu kubwa,
Kumbuka kuna chombo cha rambirambi, basi una mtaji mkubwa
yani karibia kila kitu sisi tumebeba, ila wananchi wamegusa tu baadhi ya sehemu, zile sehemu zao, labda mfano jeneza wamenunua ndugu, jeneza wamenunua ndugu, na kwenye chakula pia wamechangia kidogo.
mambo ya kufanya. Wakati unakuja, basi tafadhali unaweza ukaweka rambirambi yako.
Kwa hiyo kwa ujumla tumeshirikiana.
Lakini tunaomba wote kwa pamoja tujaribu kuwa wavumilivu, hasa watakapokuja viongozi wa dini tuwe wavumilivu. Ibada iwe njema, ibada iwe njema, na baada ya ibada kuwa njema, basi kwa pamoja tutoke hapa wote kwenda kumsitiri ndugu yetu. Naamini vijana tutakuwa wavumilivu, hata kama ni jambo ambalo linatuuma, basi tutakuwa wavumilivu na wote tutaonyesha ushirikiano. Lakini viti ambavyo viko mbele yangu ni vya viongozi mbalimbali wa chama, jumuiya, serikali na dini. Tunawaomba pia basi, kama viongozi wa dini wamekwisha kuingia, ni waruhusu tuweze kufanya ibada fupi ili tuweze kuendelea na utaratibu mwingine. Tunatambua uwepo wa vyombo mbalimbali vya habari, tunawashukuru sana kuendelea kufuatilia jambo hili. Lakini pia tunatambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa kidini. Naona kuna wachungaji hapa. Tafadhali mchungaji, na wewe ungekaribia humu ndani baba, karibu sana. Karibu mchungaji, ni wachungaji ambao wako eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada. Karibu sana mchungaji, na kama kuna kiongozi mwingine yoyote ya ibada, awe shehe ama yoyote, anakaribishwa pia na wanafamilia kwa ajili ya kufanya ibada, na baada ya hapo taratibu zingine ziweze kuendelea. Mama mchungaji, tafadhali karibu tu. Karibu tu mama mchungaji. Karibu sana mama mchungaji. Basi ndugu waombolezaji, sasa tuwaruhusu familia tuweze kuwa na ibada fupi pale ndani, na baada ya hapo taratibu mwingine utaendelea.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Uje Roho Mtakatifu.
Uzienee nyoyo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, ataumbwa
Ee Yesu, damu yako.
Mwanga wa Roho Mtakatifu, naomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.